Tueleze Mama Hasani, muda mrefu ulikuwa hauonekani,
Nilitoka kidogo.
lakini nyuma ya pazia ni kuhusu haya matatizo yalikuwa yanaendelea kati yako wewe na Mama Salama. Ni kweli ulimkimbia Mama Salama?
Hivi jamani, mimi niwaulizeni tu leo swali. Yaani mtu asitoke hata kidogo kwenda kwenye mishemishe zake au kwenda kwa ndugu zake au kwenda kusalimia. Kisa anamkimbia Mama Salama. Mimi nilienda kwetu.
Inasemekana kwamba madawa yale yaliyokuwa na mwaga Mama Salama yalikufukuza hapa nyumbani.
Mimi
Na watu wanasema kwamba umeenda kutafuta madawa huko. Vipi?
hakuna dawa ya Mama Salama yoyote inaweza ikanifukuza nyumbani kwangu. Mimi nilienda kwenye mishe zangu, nilienda kwetu kwa ajili ya matatizo. Kuna matatizo yalitokea, kwa hiyo ikabidi niende. Haya, madawa gani hayo mimi nayaogopa ya Mama Salama?
Lakini
Hivi wewe unaona mimi Mama Salama ananitisha mimi?
akutishi?
Yaani mimi simuogopi hata kidogo. Na hawezi kunikimbiza kwangu.
Lakini mbona inasemekana kwamba umekuja na mizigo ya kutosha? Ina maana kwamba wanasema umejipanga, yani umekuja umejipanga kweli.
Sasa kama nimekuja na mizigo,
Hizi taarifa wewe uzijuaje kwamba Mama Salama amemwaga madawa ya hivi na hivi?
si nilivyofika nikaangalia mambo yangu kweli, nikakuta amemwaga madawa. Mimi mwenyewe si nipo momo.
Na dawa ulivyoziangalia zilikuwa zina shughuli yake kubwa ni nini?
Zilikuwa zinigandishe kwa alivyokuwa mjinga. Nisimame mlangoni niteseke na baridi na mbu. Yaani kama adhabu fulani.
Alafu yeye mwenyewe ndo aje akunasue pia.
Lakini nilivyofika pale alafu aje ninasue. Lakini nilipofika pale na mimi nikamwaga kwangu, nikaingia ndani kwangu. Si ndio hivi mmenikuta kwangu? Sasa tatizo liko wapi? Yule mama yule anajisumbua. Anajisumbua sana. Kwangu mimi hanipati.
Labda tuambie sasa wewe utaalamu wao ulipata pateje, yani mpaka unafika unagundua kabisa kwamba hapa huyu amemwaga dawa hizi, lengo lake ni kufanya hivi na mimi ili niweze kuepukana naye natakiwa nifanye hivi.
Sasa mimi nimepita kwenye hayo mambo. Kwa hiyo nayajua.
Labda na wewe ulienda labda kwa mzee, labda dokta akakwambia bana chukua dawa hii inaweza
Sijaenda kwa mzee yoyote. Mimi nina dawa zangu, huaga nafanyiaga mambo yangu.
Kwa tuseme hata kipindi kile Mama Salama anamwaga anakuambia akija na atadondoka, akija ataganda hapa, wewe ulikuwa una enjoy tu huko ulipokuwa.
Mimi nilikuwa na enjoy.
Na kwa hiyo hii kauli watu walikuwa wanasema kwamba Mama Hasani amekimbia.
Tena waifute, mimi nimeenda kwetu na unaniona nimerudi, nimenawiri, nimekula sana ndizi. Kwa hiyo sijaenda mimi kwenda sijui kufanya mambo ya madawa wala nini, na sijamkimbia huyo Mama Salama. Mimi Mama Salama siwezi kumkimbia hata kwa theluthi.
Lakini kuna fujo nyingi sana zilikuwa zinatokea hapa nyumbani, na kuna siku tulifika hatukuruhusiwa kuingia ndani, ila ilisemekana kwamba upo ndani umejificha. Lakini tukasema tukimpata Mama Hasani lazima tumuulize hii issue, ni kweli alijificha ndani au yale matukio yalikuwa yanatokea Mama Hasani, ni kweli ulikuwa ndani au na wewe mwenyewe ulikuwa haupo pia?
Hivi mimi nijifiche ndani iliweje?
Latifa hapa kuna siku mlango mpaka unafunguliwa, Mama Salama anakuambia yumo ndani amejificha na sio rahisi kuingia humo ndani.
Mimi sijajificha, labda nilikuwa nimelala tu. Unajua mimi nikilala huaga sipendi kusumbuliwa. Lakini hivi ni wajifiche kwao.
Lakini Mama Hasani, mbona leo ulikuwa umelala na umeamshwa na umeamka?
Amenikuta ndo natoka nje kuangalia nuru ya duniani, jua la nani la asubuhi. Nuru ya asubuhi ndo wakanipata.
Sasa kwa hii vita yako wewe na Mama Salama umejipanga vipi? Maana najua ndo umekuja, Mama mtazamaji, huu ni ujio mpya wa Mama Hasani. Mama Hasani amekuja. Yule Mama Hasani tulikuwa tunamtafuta, huyu hapa. Ni muda mrefu tulikuwa tunamtafuta sana, lakini leo tumempata. Tunataka tuongelee mengi sana kwa sababu mapambano yanaendelea.
Tena makubwa.
Mama Salama anamtafuta sana, lakini leo tumemtangulia sisi kumpata. Mama Hasani, ujio wako mpya wewe upo vipi?
Nimekuja na ujio mpya wa mashambulizi. Lolote litakalotokea mbele yangu mimi nashambuliana nalo.
Lolote linalotokea una
Kama ni ngumi ngumi, kama uchawi uchawi, mbwai mbwai.
Lakini mwanzo ulikuwa unaonesha kama vile dalili fulani hivi ya kuachana haya mashindano. Ukasema bana, mimi nimekubali kushindwa, acha tu kubali yaishe.
Sasa kama mtu
Vipi hii nguvu umeipata wapi?
unaenda kumuomba msamaha alafu anakataa, wewe kinachoendelea nini?
Sibifu. Tuendelee nalo.
Lakini lengo la msamaha nasikia uko hutaki kudhalilishwa bana.
Sitaki nizalilishwe tena leo. Nashukuru kweli Mungu umeingia ndani. Vyumba vyangu kama unavyoviona. Nyumba yangu kama unavyoiona. Maanake nyie mna kazi ya kutrendisha, oh nimemficha mwanangu, nimemficha mwanangu, nimemficha wapi?
Lakini kwa jinsi hali ilivyo inasemekana hata msukule kama yuko hapa wewe hujapata chochote huwezi ukamuona bana.
Haya sawa.
Hatujui nyumba vipi na sisi wenyewe tumefurahi lakini kutukaribisha humu ndani, lakini kwenye kile chumba chako leo umetunyima tusiingie bana.
Ndio hivyo nakwambiaje, kama wewe unaona kama msukule yuko hapa, ni sawa, ni wewe ndio umeongea. Si, mimi sasa hivi kubishana na mtu kwanza sitaki. Nimekuja na ujio mpya kabisa. Sasa hivi mtu akileta mdomo, akiletea maneno ni kipigo.
Kipigo si baada ya kumuona Latifa. Nasikia Latifa saizi ndio bodyguard wa mama Hasani bana.
Wala na hata bodyguard kwangu mimi.
Yule ndo mlinzi.
Yule mbona mimi ningemfinya tu, mbona mdogo tu yule.
Sasa huyu mama Salama tumfikishie habari gani sasa? Kwa sababu sio sisi tusionekane kama wachonganishi. Sisi kikubwa tunataka tutoe kama tahadhari, tunataka tufanye vitu fulani hivi, haya mambo tuweze kuyamaliza.
Mfikishie.
Ni habari gani tuweze kumfikishia mama?
Mwambie apambane kumwaga dawa. Hizo za kwake alizozimwaga mimi nienda kuzipigiaga mswaki.
Apambane kumwaga dawa.
Hanitishi, hanibabaishi kwa vidawa vyake, kaenda kuvichukua hapo Gongo la Mboto.
Kwa hiyo kumbe dawa zake amechukua karibu tu.
Sasa ana uwezo wa kwenda mbali yule. Hapo Gongo la Mboto tu, nipe vidawa, kapewa pewa vidawa hapo kamwaga mwaga, basi anaona mimi ananiweza. Mimi haniwezi. Mimi gari kubwa hili.
Wewe zako umechukua wapi mama Hassan?
Mimi nachukua mbali, nisikufiche.
Au ndo huko mbali uko kwa umeenda na unatuambia uko umeenda nyumbani?
Hapa nimetoka nyumbani, lakini dawa zangu nazichukua mbali.
Lakini hata nyumbani pia unachukuaga kule.
Nyumbani kwa kweli kwanza usishirikishe kule, wanapenda mambo ya dini.
Kwa hiyo ulipozichukua ni mbali.
Ni mbali.
Tumpe taarifa kwamba wewe unatoka mbali.
Mimi natoka mbali, dawa zangu mimi naenda mbali.
Lakini kuna kipindi huwa anakuweza pia.
Ananiweza kwa lipi bwana? Sasa hivi aniwezi, mwambie ajaribu.
Okay, sisi tutamfikishia habari, ila kuna watazamaji pia wenyewe walikuwa wanafurahi wasikie kauli yako juu ya huyu mama Salama. Kuna mmoja alikuwa anashauri anakuambia kama mwanzo ulijishusha, kwa nini saizi usijishushe pia ukaendelea na maisha yako?
Mimi nimejishusha, mtu mwenyewe hataki kujishusha. Sasa mimi nataka ugomvi.
Wewe unataka ugomvi.
Mimi mwenyewe nimeongea kwa kauli yangu mdomoni, sijashinikizwa na mtu yoyote. Sasa hivi nataka mbwai.
Kwa hiyo hajipange huko aliko.
Kama uchawi twende kiuchawi, kama kingumi twende kingumi.
Kwa hiyo vyote unamweza.
Twende kazi, maana nimechoka sasa hivi kuonewa. Kila siku mlango wangu mpaka ninataka nibadilishe mlango.
Sio nyumba.
Nataka nibadilishe mlango kwanza, maana kila siku kon kon kon. Anatoka huyu anakuja huyu, anatoka huyu. Afu hao wawili tu, mama nani huyo Husna na huyo mama Salama. Kila siku mlango wangu kugonga gonga. Hawajui hata gharama ya huo mlango. Mlango wangu mimi nimeusafirisha mbali, nimeutoa huko Iringa ndani ndani huko. Sasa hivi unavunjwa na mamikono ya watu. Sasa nitawafundisha adabu.
Okay, mama.